Moja ya sababu ambayo ilinifanya ninunue kifurushi cha Azam ni Kombolela,
Wow.
na ili niangalie sinema zetu. Lakini pamoja na nyinyi ambao mlifanya hivyo, niwapongeze wote wote, nyinyi na wenzenu wote. Nimeona the Jacobs, the Nan. Jambo hilo mimi limenitia moyo sana.
Asante sana.
Na kwa nini ninavutiwa na nyinyi Kombolela? Nyinyi filamu zenu ni za uhalisia wa Tanzania,
Nashukuru.
na wale wengine pia nao wana uhalisia wa Tanzania, lakini nyinyi mna uhalisia wa Tanzania.
Sawa kabisa.
Yale masihara ya Kiswahili, ile mipasho, ile dhihaka, na bwana kaka Kobisi huyu, Kwa hiyo nilivutiwa sana, na kama mnavyosema baada ya kazi nyingi zilikuwa zinanisaidia kuburudika, lakini pia kuelimika na kujua nini kinaenda mtaani. Na leo sikutegemea kwamba nitakutana na Kobisi huyu hapa, lakini sikutegemea nitakutana na Mwadawa hapa, lakini sikutegemea nikutane na nyote na wewe hapa.
Sio.
Huyo ndo bosi wa familia. Mama yetu huyo.
Nawapongeza sana.
Asante sana mheshimiwa.
Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa yeye mwenyewe kuonyesha umahiri wake katika swala zima la filamu.
Sahihi.
Ni mara ya kwanza rais kufanya jambo kubwa kama hilo kwenye Royal Tour.
Kweli.
Na hilo limeonyesha kwamba tasnia hii ya sinema na filamu ni jambo muhimu na kubwa sana. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia mfuko wetu wa utamaduni na sanaa kuwezesha Watanzania kuweza nao kuingia katika tasnia hii na kupata kipato na kuendeleza tasnia hii.
Sawa kabisa.
Kwa niaba yenu namshukuru sana kwa kazi kubwa anayoifanya.
Tunashukuru sana.
Niwatie shime vijana wote wa Tanzania. Fursa ni nyingi, cha kikubwa ni kuzitumia fursa hizo, na fursa hizi huwezi kuzifaidi ukiwa mmoja mmoja.
Sawa kabisa.
Naona nyinyi mnaposhirikiana hivi
Sawa kabisa.
Sasa mmeshakuwa ndugu ingawa hamkuzaliwa tumbo moja.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini leo mmeshakuwa ndugu. Kwa hiyo tasnia hii ni tasnia muhimu sana.
Ni kweli. Sawa.
Ndio maana niipongeze Bodi ya Filamu Tanzania, niupongeze Mfuko wa Sanaa Tanzania, lakini shirikisho lenu kwa kufanya hivi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Na nitakapopata fursa, nani location manager wenu?
Hapa hayupo, huyu ndo producer ni huyu.
Hayupo.
Producer ni huyu.
Na ndio mwandishi.
Na ndio mwandishi, ndio script writer.
Ndio.
Nataka nije nione location.
Karibu sana.
Wow.
Nije nione location.
Karibu sana.
Nione na ule mtaa. Kobisi anatoka hivi anakwenda hivi.
Karibu sana. Karibu sana.
Nawashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante.
Kwa niaba yenu nawapongeza wenzenu wote ambao mko chini ya shirikisho.
Asante. Asante sana.
Wasidhani wao siwathamini, la hasha, na wathamini pia.
Ndio.
Na ninyi wote ni wanangu. Lakini hata katika watoto kuna mwingine una
Sawa kabisa.